Siku hii ya leo ya tarehe 27 mwezi wa 9 2023, tunayo furaha kubwa sana Tunzaa kwa Tunzaa yatangaza ushirikiano mkubwa na kampuni ya Vodacom kupitia M-Pesa. Yaani wateja wa Vodacom wataweza kupata bidhaa ya Tunzaa ndani ya application ya M-Pesa Super App. Tunzaa ni Digital Holdings Limited Tanzania, ni kampuni ya Kitanzania ya teknolojia ambayo imejikita katika kutatua changamoto za tabia za kifedha kwa Waafrika wa kila siku kwa kutumia teknolojia na inamilikiwa na kampuni ya Tunzaa Fintech Inc. Kampuni hii ilianzishwa mwaka 2019 na Mwinula Kingamkono na makao makuu yake yapo jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tunzaa kwa sasa hivi imehudumia zaidi ya wateja 25,000 na pia imewezesha wafanyabiashara, mamia ya wafanyabiashara kuweza kuuza bidhaa zao ndani ya jukwaa la Tunzaa. Lakini pia watumiaji wa Tunzaa wanalipa bidhaa kidogo kidogo, yani kudunduliza au lipa sasa nunua baadaye. Watumiaji wa Tunzaa hivi sasa, watumiaji wa Tunzaa wanaweza kununua bidhaa mbalimbali kwa kudunduliza, zikiwemo vifaa vya nyumbani, kwa mfano kama runinga, TV, majokofu, lakini pia hata hizo kamera pia zipo kwenye jukwaa letu la Tunzaa. Kwa hiyo wateja wetu wanaweza kununua. Tunzaa inapatikana katika kupakua application kupitia application za iOS au pia za Android. Lakini pia mtumiaji anaweza kupata Tunzaa kupitia jukwaa la Tunzaa ambalo ni www.tunzaa.co.tz. Lengo la Tunzaa ni kuimarisha tabia chanya za kifedha kwa Waafrika wa kila siku, lakini pia kuwawezesha na kununua bidhaa kwa njia ya awamu bila madeni, kwa sababu mteja anaweza akanunua bidhaa bila madeni. Lakini pia Tunzaa inatoa huduma zake Tanzania nzima, na hapo baadaye ina lengo la kutanua wigo kwa nchi jirani za Kiafrika, kwa mfano kama vile Kenya, Uganda, Malawi, lakini na baadaye kufika nchi zote za Kiafrika. Tunzaa na M-Pesa ina furaha kubwa kutangaza ushirikiano mkubwa na kampuni ya Vodacom kupitia application ya M-Pesa Super App. Kuanzia leo, ndugu waandishi wa habari, kuanzia leo hivi sasa tunavyozungumzia, wateja wote wa Vodacom wanaotumia huduma ya M-Pesa Super App kwa ajili ya kufanya miamala yao wataweza kupata huduma ya kununua bidhaa mbalimbali kwa kulipia kidogo kidogo kutoka kwenye application ya Tunzaa ambayo inapatikana ndani ya application ya M-Pesa Super App moja kwa moja. Lakini ushirikiano huu unaashiria hatua kubwa katika biashara ya kimtandao, kwani Tunzaa kwa kushirikiana na M-Pesa wanatoa suluhisho rahisi la manunuzi ya kimtandao na kuongeza uhuru wa kifedha kwa Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Lengo la jukwaa hili ni kuwawezesha Waafrika wa kawaida kwa kupata njia salama, bora, endelevu ya kupata bidhaa na huduma wanazozihitaji. Faida muhimu ambazo watumiaji watazipata kwenye kutumia application ya M-Pesa, kwenye kutumia application ya Tunzaa ndani ya application ya M-Pesa Super App. Moja ni uwezo wa kupata bidhaa kwa urahisi zaidi. Watumiaji wanaweza kufikia jukwaa la hifadhi sasa, nunua baadaye la Tunzaa moja kwa moja ndani ya programu ya M-Pesa Super App. Lakini pia pili, uhuru wa kifedha ulioboreshwa, njia za ununuzi bila deni za Tunzaa zinawezesha watumiaji kununua wanachohitaji bila mzigo wa deni.
Leo tumekutana hapa kuwatangazia ushirikiano mwingine muhimu utakaokuwa na manufaa makubwa kwa wateja wetu ambao sasa wataweza kupata huduma za Tunzaa kupitia application ya M-Pesa Super App. Ndugu wageni waalikwa na waandishi wa habari, kwa manufaa ya wateja wetu na umma Wa Watanzania ambao ndio mara yao ya kwanza wanaisikia Tunzaa, hii ni huduma ambayo inakuwezesha kuweka akiba kidogo kidogo kwenye mtandao wao ili kuweza kumudu kununua bidhaa ambayo hauna pesa ya kutosheleza kwa mkupuo. Nadhani watu wengi tumekuwa tunalifanya swala hilo kwa muda mrefu. Unakuwa unataka kununua kitu fulani, kwa mfano runinga, friji au hata simu, lakini pesa ulionayo haitoshelezi, hivyo unakuwa unaweka akiba na kudunduliza kidogo kidogo mpaka kufikia kiasi kinachotosha. Mtaani inafahamika kama kuwekeza ama kuwekesha. Tunzaa wao waliiona fursa hiyo ya Watanzania wengi kupenda kujiwekea akiba kwa ajili ya manunuzi ya baadaye. Kwa hiyo wao walichokuja kurahisisha ni kwamba kupitia mtandao wao unaweza kuperuzi bidhaa mbalimbali kutoka kwa wauzaji tofauti pamoja na bei zake. Wao wanakurahisishia kuchagua bidhaa unayotaka na bei unayotakiwa kulipa. Kwa mfano kama ni shilingi milioni 1 na wewe unao shilingi 500,000, basi unaweza kuweka hiko kiasi ulichonacho na ukawa unaongeza kidogo kidogo kadri ya uwezo wako mpaka gharama ya bidhaa inakamilika, alafu ndipo unaenda kuchukua ama unapelekewa. Ndugu wageni waalikwa na waandishi wa habari, kusema ukweli, Tunzaa wanastahili pongezi za hali ya juu kwa kuweza kuiona changamoto hii na kuitafutia suluhisho ambalo linawanufaisha wateja tena kwa njia ya kidigitali. Huu ndio ubunifu ambao Vodacom tumekuwa tukihamasisha kwa waanzilishaji wa kampuni chipukizi za kiteknolojia. Sisi kama M-Pesa siku zote ni fahari kushirikiana na kampuni kama hizi kwa maslahi mapana ya Watanzania na haswa watumiaji wa M-Pesa. Hivyo, ningependa kuwajulisha wateja wetu na Watanzania kwa ujumla kuwa kuanzia leo Tunzaa inapatikana katika application yetu ya M-Pesa Super App. Hii inamaanisha kwamba tunawaongezea wateja wetu njia mbadala ya kuzipata huduma za Tunzaa kwenye mtandao wao ambao pengine walikuwa hawafahamu kuwa kuna huduma ya kibunifu na kipekee kama hii kwa kuwarahisishia uwekezaji, uwekaji wa akiba na kufanya manunuzi mbeleni. Sasa wataweza kuingia kwenye M-Pesa app kwa urahisi kabisa, kuitafuta Tunzaa, kuperuzi bidhaa wanazozitaka, kununua na kuanza kuweka akiba kidogo kidogo. Tunzaa inaenda kuwa miongoni mwa huduma nyingine takriban 20 zinazopatikana kupitia M-Pesa Super App. Hiyo tunawahakikishia wateja wetu urahisi, uharaka na usalama wanapofanya manunuzi mbalimbali kupitia M-Pesa app. Na hivi ndivyo M-Pesa tunavyotaka maisha ya Watanzania yawe linapokuja swala la kufanya manunuzi na malipo ya huduma na bidhaa mbalimbali. Kwa kupitia simu yako ya mkononi, muda na mahali popote ulipo, bila ya kupoteza muda na gharama, huku ukiendelea na shughuli zako zingine. Tukiwa na watumiaji zaidi ya milioni 17, tunawakaribisha Tunzaa kwenye familia ya M-Pesa na kuwasihi wateja wao waitumie fursa hiyo ipasavyo. Ningependa kuwapongeza tena kwa ubunifu ambao umelenga katika kutoa suluhisho kwa Watanzania na kuchochea uchumi wa kidijitali. Pia nitoe wito kwa wabunifu wengine wa Kitanzania kuangazia changamoto mbalimbali zinazowakumba Watanzania na kuja na masuluhisho ya kidijitali ili kurahisisha maisha yao. Sisi kama M-Pesa, milango yetu iko wazi siku zote kushirikiana na wadau mbalimbali kusogeza gurudumu la mapinduzi ya kidijitali nchini Tanzania.